Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam man tazawwaja faqad hafadha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatr al-akhar, au kama qala alayhi salam. Awali ya yote, al-amanatu izza, kuaminiwa ni heshima kubwa. Ukiaminiwa aminika. Wal khiyanatu tajribu al-faqra, al-amanatu tajribu ar-rizqa wal khiyana tajribu al-faqra. Uaminifu unavuta riziki, lakini udanganyifu, uhaini, uongo, khadaa zinaleta ufukara. Kuaminiwa sehemu nyingi, kila sekta ina wezi na waaminifu wapo. Hata imani ina wezi, kuna wezi wa imani. Kwa hiyo kutokamana na hayo, pia ndani ya ndoa kuna wezi wa ndoa. Kwa kweli mapenzi yanauma na mapenzi ya heshimu sana, na sisi hatuwezi kuishi bila ya hayo mapenzi. Nitatoa visa viwili, kila aliosalitiwa na mke au na mume basi asikilize maneno haya, na msidhani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, msidhani Mwenyezi Mungu anaghafilika na wanaoyatenda madhalim. Allah anaona. Ndani ya ndoa, ndoa ni jambo kubwa sana. Na leo hutuba ya Ijumaa tulizungumzia njaa tatu za mwanamke, kwamba kila mwanaume ajitahidi kumlisha mkewe njaa tatu hizo ili asimsaliti. Lakini pia tulijifunza nguzo tatu au mafiga matatu ya kuingia ndani ya ndoa, kwamba kila upande mtu ayatizame kwa makini ili apate ndoa iliyokuwa madhubuti. Ninachotaka kukisema, wanawake wote wasiwe tayari kuokotwa okotwa. Lazima mtu afahamike, ajulikane kila kona ya maisha yake. Watu wasioane bila kufahamiana, lakini pia na wanaume wasivamie vamie. Na wakishapatana, kuna baadhi ya miko wawekeane. Hii miko ikiwekwa, hautotokea usaliti katika ndoa, na wallahi hii miko ikivunjwa, usaliti kila leo utatokea. Mwanamke asipokuwa makini anamsababisha mwanaume kuingia katika usaliti, na mwanaume naye asipokuwa makini kwa mkewe. Mfano, mke na mume wanapooana, kila mmoja anakuja na mkataba wake, si ndio hivyo? Sasa kila mmoja ana sheria zake. Ukweli wa mambo ndio hivyo. Hauwezi kumuoa mtu eti kila kitu mnaendana, mnabadilishana. Na hii inachukua distance ya mwaka mmoja, mwaka mzima. Ndio pale unapoona ule mwaka unakuwa mwaka wa shida, wa kufinyana, wa kuelekezana, wa kukemeana, ule ndani ya ule mwaka.
Mwaka una tabu sana, na ndio mwanzo una shida, na watu wanaonyoroshana wana dalili ya ndoa hii kudumu. Sasa ile mikataba, mke ana mkataba wake, pengine mkataba wa mke halali na giza, mkataba wa mwanaume halali na taa, ndio mambo yanakuwa hivyo. Sasa ile mikataba haiwezi kusimama yote kwa pamoja, lazima mmoja wao avunje mkataba wake, na wasipokubaliana kuvunja mmoja mkataba wake kumfuata mwingine inakuwa ni fujo. Na mara nyingi na ilivyo na usawa ni mwanamke itakiwa avunje mkataba wake afuate mkataba wa mwanamume, si ndio hivyo jamanini? Unajua kuna watu walioana siku hiyo ya ndoa wakaachana. Bibi harusi na bwana harusi walioana kwa gharama nyingi sana za pesa, harusi kubwa, wakatafuta zile 5 stars za kule mjini, Sea Cliff Hotel mfano wake. Harusi bwana inakwenda milioni 100, milioni 50, bonge la harusi, watu wamekula na kusaza, mashallah. Bwana kapata bibi na bibi kapata bwana. Ukiwatizama wewe mwenyewe unameza mate, walivyovaa, sura zao, watoto wateke, mke na mume, safi kabisa. Magari ya harusi yenyewe si mchezo. Basi harusi ilipopita salama, wakaenda hotelini, honeymoon wanasema. Hoteli hiyo usiku mmoja 300,000 wanapelekwa huko. Sasa ilipofika, kama wamefanya yao wanajua wenyewe, lakini umefika muda wa kulala, taa inawaka tena, mataa mengi hoteli zile. Bwana harusi akamtuma mkewe, baby, zima taa. Akasema mimi naogopa, sijai kulala giza. Akaambia na mimi usingizi hauji, kichwa kitaniuma, nitakesha. Unaogopa nini? Si utakuwa na mimi? Izime tu. Ambia mimi naogopa. Ambia mimi siwezi kupata usingizi. Ambia mimi naogopa. Basi niheshimu basi, mbona tunabishana leo tu? Asio tunabishana na wewe niheshimu mimi mkeo. Bwana, kama hutaki nitazima mwenyewe. Ambia ukizima nawasha. Mwamba akasimama akaenda akazima taa. Bibi, sasa ndio nini? Taa akaenda kuiwasha. Ambia hivi wewe una kichaa? Ambia kwani hata na wewe umerogwa? Nazima taa, taa. Nawasha taa, taa. Ambia wewe unijui? Nitakupiga. Akaambia niguse uone. Sasa mimi nazima washa uone. Akaenda pale pale taa. Ile bibi akaja. Huwezi kuangaza na giza. Cha. Wanapaonaje hapo?
La ilaha.
Nani ana makosa?
Wote hawajielewi,
Nataka nani ana makosa?
wote hawajielewi hao.
Hao wote wawili hawajielewi, hawajasoma ndoa. Mwanaume hajui udhaifu wa mwanamke na mwanamke hajui toa ya mume. Kilichofuatia hapo, Ibilisi kawa kiongozi. Bwana karuka kichwa, meno yote ya shoa. Bibi harusi yule naye kaamka na kisturi cha kichwa. Umeona? Yule naye kaona achomoe sijui ule wa kushikia nini hizi mapazia, basi vurugu mle ndani. Waliosindikiza harusi wako mbali, wakawa wanasikia kelele mle ndani, kwani waligombelezea? Si wanajua ni kuua ile kiutu uzima, sijui ya mwali huyu. Wana mambo yao na washenzi washenzi, baada ya kulia taratibu, kumbe ndio wanakufa kweli hivyo. Asubuhi kulivyokucha, kila mmoja kwake, na talaka tatu zimetokea hapo hapo, harusi ishaisha. Ina maana hawajasomana mikataba. Sasa baba, ni makosa tena, ukome na ukome sana. Mke wako kila ruhusa unampa tu, naomba niende sehemu fulani, nenda, bila kupima ile safari ina kheri kwake ina hasara kwake. Mke si wa kuachiwa achiwa. Mke ni kama kuku, ukimwachia mwingine atamkamata, atamchinja. Hamjawahi kuona wezi wa kuku? Kuna mwewe, kuna nani.
Kwa hiyo mke wako safari anayoenda lazima ujue mguu wake anatoa hapa anakwenda wapi. Na ndio maana ya ndoa. Maana ya ndoa ni kibali. Kuna vibali viwili, kuna kibali cha talaka na kuna kibali cha ndoa. Kibali cha talaka ni kibali cha nje, yaani mtu akipewa yuko huru. Lakini kibali cha ndoa ni kibali cha ndani na cha kuheshimiwa, na hichi kinatoka mpaka kiombwe, kama wale wanaofanya mihadhara uwanjani, wanaenda kuomba kibali, bwana, mhadhara yetu wiki au siku tatu, hawazidishi. Na mwanamke kibali chake, mimi nataka niende Kariakoo na ninaenda na fulani na tunafikia sehemu fulani, basi ambiwe ni hapo hapo, hata itokee nini rudi. Haya mazingira mwanaume akiwa hanayo haya, anasababisha saa nyingine mkewe kupata usaliti na kuziniwa. Lakini pia mwanamke naye, wanawake nao wapo wapo tu, wanatuamini sana, hasa akiona kanzu kama hizi. Wamama, msiwaamini wanaume ni wadhaifu. Upendo wa mwanaume ni upendo dhaifu, ni upendo umebandikiwa gundi. Kwa hiyo huu upendo huu inatakiwa mwanamke wewe umeletwa umcontrol mumeo, usimpe nafasi. Wale wanawake wanaojua mambo, mume wake akirudi kazini atoki nje kabisa, hata kwa bahati mbaya. Bibi fulani unaitwa nguo zako, unaomba mbona leo utoki? Mume wangu karudi kazini, yuko ndani, hampi nafasi. Lakini wale wanawake wanamkuta mke wake au mume wake anahitaji chakula, ambia sijisikii vizuri, uvivu tu, dada chukua chakula kampe baba. Dada wa kazi huyo, kinachukuliwa chakula, baba anaandaliwa. Unajua kumwandalia chakula mwanaume ni sehemu ya karibu sana na hisia. Ananawishwa mikono. Unajua mtu ananawishwaje kwa mwanamke anayejielewa? Yaani mtu kwanza kabisa akinawishwa maji ya chakula yale, anaambiwa baba karibu. Ile karibu kwa mwanaume inafungua moyo. Baba karibu unawe, anaanza kunawa tena, anaongeza ongeza lile tena sabuni, tosha hii. Karibu, anammiminia chai, anammiminia hiki. Alafu sasa mwanamke wa kazi anavyojiongeza ili amwandalie yale maji, hamnawishi, amesimama anakaa chini anachutama. Baba anaona anaheshima huyu binti kweli kweli. Mama yeye nao maji hayo hapo, dada mpelekee. Kisha wakati wa kumaliza kula, mfanyakazi atauliza, umeshiba au tuongeze kidogo? Umekipenda hichi? Leo nilipika mimi hizi sambusa hizi ni nzuri, nikupikie tena siku nyingine. Tishu sina, futia tu hapa kwenye hii juba langu. Umeona vitendo hivyo? Huyu mwanamke hajafikia hii stage. Sasa unakuta nakuchafua, lakini mama futia tu. Haya, labda utajisikia kula saa ngapi? Mfanyakazi huyo, mama limelegea tu huku. Tuna mitihani saa hizi asubuhi asubuhi. Nilikuwa nasema leo utakula nini? Mpaka maji. Mke wangu nkaoge. Wewe dada wewe umsikii baba anataka maji. Unakuta maji. Mke wangu sasa nguo zangu. Wewe chukua nguo single ya baba mpigie pasi, anachelewa kazini. Sasa huu udhaifu huu, baba anaangalia kushoto, kulia na kushoto, haoni mtu yeyote, anamuona yule mfanyakazi, anamwambia shika hii hapa 10,000, usimwambie mama yako. Sasa yule mfanyakazi akipewa anafanya kubonyea asante. Siku ya pili tena shika, usimwambie asante. Sasa ile asante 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 asante, mjamzito namna kama hiyo, kashapata mimba tayari. Sasa siku hizo mke akiona ile hali asema, wewe una mimba. Akija baba leo humu ukai, namwambia hii nyumba ya dini unatuletea aibu, kumbe ukienda gengeni una mambo yako. Anajua mimba ya nje, kumbe ya humu humu ndani. Jamani, si ndio hivyo? Sasa mtakamseme wafanya kazi hawamezei mate, hawamezei mate, wanamezewa.
Wanamezewa.
Kwa sababu wenyewe waume zao wanalegea. Kisha baada ya pale baba anarudi kazini, anaambiwa hii kesi ya binti. Unaona huyu Mjamzito tumemweka hapa nyumba ya dini, anatuaibisha. Hasa yule baba mwenyewe awe na miwani kama ile ya Makiri, unakuta anaishusha chini kidogo, nasikia ujinga huu, ujinga huu, hapa lazima aondoke hapa. Nipe siku mbili nimtafutie nauli aondoke zao kijijini. Alafu anakuja kwa mfanyakazi anamwambia usiwe na wasiwasi, mwache tu akufukuze pale juu, nishaongea na dalali pale, nishapangisha chumba, ukiondolewa hapa ondoka na mabegi yako, wewe nenda kule. Yaani ile kazi inaenda kuendelea kule. Kwa hiyo ukiona chanzo cha usaliti ndani ya nyumba kuna sababu. Sasa kila alosalitiwa asikilize visa viwili hivi, alafu tumtume afanye nini akimkuta mambo kama haya. Kusalitiwa kunauma kusikia hivi hivi, waliyadhu billah. Ila ukisalitiwa kama wewe ni mwema. Mimi kuna mtu mmoja namjua Sheikh, kuna mtu mmoja namjua, Allah kamuhifadhi, mke wake kamfanyia usaliti, kamwendea kinyume, na anamtosheleza mke wake kwa kila kitu. Maka ile ni rafiki yangu. Sasa ana mtoto wake ni mkubwa yule mtoto, lakini yule mtoto ni mwathirika wa HIV. Hizi ndio zawadi za usaliti, ana ukimwi mtoto. Mama mtu ametangulia mbele ya haki. Sasa huyu bwana nikamuuliza, ya akhi, wewe akhi karim, umenusurika vipi na hii hali? Anasema Mwenyezi Mungu alinionyesha hadaa za huyu mke, siku namgundua tu kafanya kitendo hichi, nikamwambia umetoka kufanya kadha kadha. Allah alinidhihirishia. Alipomdhihirishia mimi natoka zangu msikitini, nakuta mke wangu kashachepuka bwana. Basi siku hiyo hiyo nilivyojua sikumgusa, nikamchukua nikaenda kumpima afya yake, wadudu washampata siku hiyo hiyo. Sasa mimi nikawa niko salama, nikamwambia mimi siwezi kuendelea na wewe kwa sura hii. Sasa katika kugombana, kwa hiyo uniache nijulikane mimi nimefanya hivi. Nikamwambia sasa si umeyatafuta mwenyewe. Ile kunikomoa mtoto wetu ananyonya, kunikomesha akamnyonyesha mtoto akapata maambukizi. Kwa hiyo wewe ukiwa si msaliti, Allah anakuhifadhi na mambo ya nyuma ya giza usoyajua. Nikupe dada yetu mmoja hivi mcha Mungu. Dada yetu mmoja ni hajati, amekwenda hija, usione mchezo, ni mwema, nasabu yake nzuri. Akatokea mtu ambaye naye anajinasibisha na watu wema, lakini ndani ya roho yake si mwema. Ndio maana Mtume asema takwa hahuna. Kamsaliti mkewe bwana, na mke kajua. Na ninavyosema hivi sasa ndoa inna lillahi. Unajua ilikuwaje? Usaliti huu wa mume tukiuanza, mume alimwambia mke wake, leo ni siku yetu ya kwenda out, na hivi sasa saa 10 ndio tunaenda kutembea, nikutembeze mke wangu, lakini kama ulivyojua mimi ni mwalimu, kuna sehemu kidogo nimeitwa nikafungishe ndoa, naomba niende nikafungishe ndoa, alafu nitarudi kama saa 2 hivi, alafu tutaenda zetu out. Akamwambia mume wangu, huwezi kufanya udhuru ukanitoa, leo ni siku yangu mimi na wewe, na mimi nina haki kwako. Akamwambia ni kweli na ninataka sana, lakini kwa ajili ya Allah acha niende tu, na mara nyingine napata riziki kwa njia hizo. Akamwambia basi, angalia maneno ya mke. Mke alimwambia maneno hayo, akamwambia Allah akuhifadhi, lakini liogope jicho la Allah. Haki yangu hii, unaenda kumfungisha mtu ndoa, basi iwe ndoa, lakini tambua mbele yako yuko Mungu anakuona, na kama sivyo, Allahu lan yudhayyani, Mungu hatonitupa. Akaambia sasa mambo gani ya kulaaniana saa hizi bwana wewe mwanamke? Akaambia hapana, Mungu mara nyingine anakuletea habari, mimi naona kama huendi kwenye ndoa, tumepanga vizuri, ghafla tu akamwambia mimi naenda kwenye ndoa, wewe nishakuzoea mambo yako, mimi naenda basi, nitarudi fasta, nikirudi jiandae. Kachomoka huyu, ndani kuna hausigeli, ndani kuna hausigeli, na yule hausigeli anakaa pale pale hatoki. Lakini siku hiyo ameleta dharura na dharura, babangu anaumwa, kutia watu maradhi tu. Kwa hiyo naomba saa 10 niondoke, alafu nitarudi usiku. Kumbe huyu bwana si cha ndoa, anaenda na hausigeli. Muda wa mkewe kaenda kumpa hausigeli. Alipofika huko katika kulandalanda, kutembea tembea huko, wakayafanya ya kuyafanya, wakaambizana sasa turudi, na kila mtu arudi kivyake. Bila shaka alianza kurudi baba mbio. Alivyorudi na mikola yote, tuondoke zetu bwana, twende inshallah, bismillah, tukimbie. Kamchukua mke wake aenda kumtembeza. Sasa wakati anatoa gari anaondoka, anaona namba ya tofauti inampigia. Ile namba wakati inampigia, sababu ni namba ngeni tu, na yeye ni mtu wa kazi, akajua pengine biashara, akapokea akaweka loud speaker. Ile loud speaker inaita krrr, krrr, bosi. Na ile sauti imesikika na mama anajua ni house girl wake. Ambia, samani, simu yangu sijaiacha ndani ya gari, ndani ya gari yako. Kumbe ile simu inaulizwa mama kaikalia.
Allahu Akbar.
Umeelewa vizuri? Akamaliza maneno yote pale pale. Hebu iangalie, maka nimeenda kule guest sijaiona. Yule bwana anaendesha gari huku kaganda tu hivi, haoni hata anakokwenda, kaenda kugonga msistimu boom. Nikamwambia utagonga sana wewe. Mjibu mwenzio iko hapa. Ambia nimekwisha. Si nilikwambia jicho la Allah liko na wewe? Si nilikwambia jicho la Allah liko na wewe? Wanasema mwanaume ni mwanaume, hasa mjanja kwa mambo yake. Lakini Allah akikuona uchomoki pale pale. Kamgeuka mke, kamwambia nimetoka na huyu mtoto, kuna mambo muhimu alikuwa anataka kwenda kunishtakia tuongee. Akaambia mambo muhimu gesti, wewe hujasikia vizuri, hujasikia vizuri, sio gesti. Mungu ni mshahidi, wewe hujasikia, mimi naenda kufungisha ndoa, nimpigie Sheikh Chande ushahidi kama tulikuwa kwa ndoa. Mwanamke ana akili kubwa kuliko ya mwanaume, anawaza faster kuliko mwanaume. Yule mwanamke msomi bwana, na Mungu ashamuonyesha hadaa zake, akamzunguka pale pale, ambia nakubali hamjafanya chochote na Mungu akuongoze wewe, hujafanya chochote mume wangu, lakini unamjua yule binti, mimi juzi nilikaa naye akanishtakia akasema yeye ameathirika na ukimwi, alitembea na mtu mwenye ukimwi. Pale pale inna lillahi. Akamwambia mbona unashtuka? Wewe una uhakika akakwambia hivyo? Akamwambia si hujatembea naye? Ndio. Na juzi nikawa na mshauri Aishi anatumia dawa na dawa zake ziko pale. Ah, mke wangu nimeisha, nimeisha. Akaambia kumbe ndio hivyo. Akaambia sasa mimi naondoka kwetu. Nikwambieni jamanini, dhambi ya uchafu wa zinaa hata ifanywe chini ya ardhi usiku wa giza lazima idhihirike, haifichiki. Hasa ukiwa mtu wa dini dini lazima uumbuke, kwa sababu Allah hataki usanii. Ninavyosema hivi sasa, nitakwambia mwanamke kafanya nini na kila anayesalitiwa na mumewe afanye hivyo. Lakini kabla sijakuambia, nikupe sasa mkasa wa mwanaume aliosalitiwa. Mwanaume mmoja ana wake zake wawili.
Mke mdogo kamfungulia biashara ya kuuza lita moja moja za petroli, anauzia bodaboda. Basi akiwa kibaruani, akichelewa kuleta pesa ya kula, yule mwanamke vile alivyouza anampa mpaka na dada yake hela ya kula. Na yule bwana hujisifu, mke wangu ana akili, hata nikichelewesha anamlinda na dada yake, anajiongeza. Lakini kuna bodaboda mmoja wa nyumbani ambaye yeye ndo analeta yale mafuta ya kiisha na mambo ya nyumbani. Sasa yule yule boda wa nyumbani akaanza kutaka kuteleza na yule mke wa yule mtu au wa yule ustadhi, akaanza kutoka na mama wa watu na mke mdogo, wanafanya yao mengi. Yule bwana akirudi barabarani anapelekwa na yule bodaboda. Akishafika pale, bwana, chukua na dumu 20 mpelekee shemeji yako pale. Rozi hiyo haitakiwi mtu yeyote muaminishe na mkeo kabisa, haitakiwi, ni makosa makubwa. Basi ile bodaboda wanayofanya yao, lakini kwa sababu yule ni mtu wa dini, Mwenyezi Mungu alimdhihirishia zile khiana. Siku moja, unajua kuna siku mwili unachoka tu, asema fa idha tasabat ummati saqatat min ainillah, anasema umma wangu ukipuuza kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu, nuziat minhumul hurimat minhumul barakatul wahyi, ile baraka ya maono, ilham, irshadati kutoka kwa Mungu zinaondoka. Lakini watu wakitenda kheri, kuna mkono wa Mungu unapata fikra na zinakuwa kweli. Yule ustadhi kuamka tu siku ile, moyo wake umekataa kwenda kazini, ndio ile unavyoambiwa fattaqu firasu mu'min fa innahu yanzuru min nurillah, macho ya moyo wa muumini anaangalia kwa nuru ya Allah. Muumini anamuonyesha, ukiwa ustadhi wa sawasawa hupati usaliti, hupati usaliti hata kwa bahati mbaya. Umenifahamu vizuri? Hupati usaliti. Jana mimi sikuwepo hapa, sawa? Sikuwepo hapa kwa nia nzuri, sio kwa nia mbaya. Nilikuwa nimetoka nimeenda zangu darsa, basi mmoja wa ahli yangu nilivyoingia, hata sijamuuliza, ili ndo la mwanzo, ndo salamu yake ya mwanzo. Mfanyakazi wako wa kike alinipigia simu jana kwa mara ya kwanza, nikaogopa, nikasema hivi, na yule alimpigia kwa nia nzuri, kwa sababu ya kazi tu. Umeshaelewa sawa? Yaani Allah lazima akupe maono. Nikamwambia basi ile line tu ilete tuiambie inna lillahi wa anapashika joto mapema mwenyewe, na kitu cha kawaida sana. Sasa ustadhi akasema siendi, mimi nabaki hapa hapa, moyo umekuwa mzito. Akaambia mke wake nipikie chai, pikie hivi. Basi akiwa amekaa pale, akaanza kukaa na simu yake mwenyewe. Ile simu yake anashangaa simu ya mkewe ikaita. Kuangalia ni yule bodaboda. Yule bodaboda mwenyewe ile jina aliyoseviwa sio lile la kwake. Unajua kasefiwa vipi? Namba mwishoni anaijua, kaseviwa bi mkubwa. Bi mkubwa huyu akashtuka, akatoa woki, akaona kuna message tatu zimeingia. Oya, huyo boya akashaondoka nije? Yaani mimi boya eh? Ah, bwana, jana sisahau mambo tuliyoyafanya. Yaani nimefurahi sana, we mtoto wa Kitanga umeumbika sana. Sasa kama tulivyopanga leo, umeona? Si umesema leo anaenda kwa bi mkubwa aji kwako? Basi leo nimepanga pia nitalala hapa. Nishavurugwa mimi. Basi shekhe akafungua message akaanza kuchati naye. Kwani baby, sasa mafuta si nishamletea jana mafuta yanatosha. Sasa nije? Akamwambia ndio. Basi njoo nipo, sijali. Ustadhi akamwita mkewe. Akamwambia huyu bi mkubwa ni nani? Si mkubwa huyo. We kaa hapo. Nitakumeza. Huyu nani?
Bi mkubwa ndo kutumia message hizi. Ambia ni mkaka mmoja ananisumbua. Nani? Akaipiga kwake, ambia huyu na ndio huyo mkaka boda boda huyo. Akaambia sawa. Ameniambia jana mmefanya. Nikuulize tu, ushansaliti naye mara ngapi? Najua mwanamke akishabanwa hana siri. Mume wangu mara nyingi hata huwezi kuhesabu. Hayo mambo mliyafanyia wapi? Na majibu haya humu humu ndani mwako kwa kitanda changu. Naambia tamamu. Sasa hivi nimemwambia anakuja. Na wewe shika simu mpigie, mwambie aje. Mwambie aje. Alafu itakuwa sio itakuwa hiyo, usijionyeshe mwema. Kwanza nakuuliza swali. Chagua utakafe wewe au ufe wewe. Ampiga mkwara. Bora fe mume wangu. Ambia basi mpigie kwa sauti ile unampigiaga ya mapozi. Mwambie aje. We. Alo. Baby. Fanya basi haraka. Oh, poa poa, nakuja fasta fasta. Kuna kichwa alikuwa nataka kupeleka basi nakishusha. Nashusha mteja fasta fasta, nakuja sasa hivi. Anakuja fasta. Nakuja hapo, pige fasta nini? Kama kawaida. Ile ile kiuniuni fasta fasta. Ustadhi akakaa chumbani kwake, akachukua lile shuka akajifunika nusu. Alivyoingia jamaa, kaingia moja kwa moja mpaka kule chumbani. Akakuta mzigo umelala pale, akakumbatia. Ile kufunua akuta kidevu kimemwangalia hivi. Ambia tulia wewe. Vipi shehe wangu? Mbona tunakumbatiana saa hizi? Ustazi, ustazi nisamehe, ustazi nisamehe. Akaambia hili kosa kubwa sana umelifanya. Unaona ni rahisi mimi nikusamehe? Ungekuwa wewe ungefanyaje? Unajua anayeanzaga, anayeanzisha haonekani, anayemalizia. Ukikosa maarifa na busara, jela inakusubiri. Utaleta athari kubwa, utaleta matatizo makubwa, na hili lenyewe ni katika tatizo kubwa. Sasa dawa yake, yule mwanamke ule usaliti wa mwanzo aliofanyiwa na huyu kaka, hata sisi tunamsifu ujasiri alioufanya, na hivi ndio inavyotakiwa. Unajua alifanya nini? Tufuatilie darsa lijalo, tufuatilie darsa lijalo. Kila alosalitiwa afuatilie, alafu na sisi tufanye hivi, japo usaliti haufanani. Niishie hapa kwa kukaribisha kupata dawa pia za kiasili za mashetani. Mashetani hayo yote yanatokana na majini, majini hayo, kuzinizini ovyo na usaliti. Kwa hiyo kuna dawa hizi inshallah kheri, waweza ukaziagizia kwa yule mwenye problem ya maibilisi, maibilisi, mashetani, mashetani, wakorofi, wakorofi. Lakini pia yule mtu ambaye amepata tamaa na mume wa mtu, huu nao ni ugonjwa. Kuna dada mmoja ananililia sana, ana mumeo wa haki, lakini pia kuna mkaka alimtongoza, anasema sijui kachanjiwa dawa kwenye koo, basi najikuta nampenda tu yule kaka na yeye anipendi, na ninavyokuambia hivi sasa nina ujauzito wake. Angalia balaa hizi. Lakini pia hata sisi wanaume tuna matatizo, unajikuta automatical nafsi inakupambia unampenda pengine shemeji yako. Kuna mtu mmoja alikaa pembeni akanyanyua simu yake akaanza kumpigia shemeji yake, shemeji, shemeji, salamu alaikum. Kwanza akia Mungu, shemeji, mimi nakupenda, kama si Mungu kutanguliza wewe kwa dada ilikuwa mkuwe mimi, na shemeji mimi nishashindwa kustahamili, mimi nakupenda sana, najua kabisa kaka tunazoea baba mmoja mama mmoja, lakini ndio nishashindwa kustahamili shemeji. Sasa nakuomba leo tutoke shemeji, hivi unavyomtaniaga mume wangu mi hoi, mi taabani kabisa, hata mke wangu simuoni mzuri kama wewe shemeji. Au shemeji sasa hivi kama brother ashatoka, nije mara moja shemeji. Kumbe ile simu inaongelewa hamezi mate, kumbe anayesikiliza ni kaka yake. Akamwambia Omari, mdogo wangu nakushukuru. Ndio salala. Boza, boza.
Nimechanganyikiwa kidogo, ambia wewe nakushukuru sana. Lakini mwizi ni mwizi, bado atapata cha kujitetea tu. Kwa hiyo inatokea mara nyingine, afaman zuyyina suu amalihi faraahu hasana zuyina lahum shaitanu amalahum. Ibilisi akikupambia maovu wewe unaona mazuri, ili baya ili tena unang'ang'ania mtu hata kufai wala hamuendani, lakini wewe ndio umeshikilia hapo. Saa nyingine maibilisi. Kwa hiyo upata madawa ya mafukizo, hebu jifukize fukize, uache balaa zako hizi. Mke wako ndo anakutosha, ndo riziki yako, huridhiki naye unahangaika hangaika, mara umekuwa majanga mengine. Hayo ni matatizo makubwa kabisa. Dawa hizo pisi kama 9, piga namba hizi hapa inshallah kheri. Lakini pia darasa yetu itaendelea, hekima juu ya kusalitiwa, hekima na busara pale unaposalitiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kusalitiwa, lakini ashawahi kupata dalili kama amesalitiwa, lakini ni uzushi, kuzushiwa mke wake. Na hili ni somo pana, hata yule ambaye anazushiwa hajasikia afanye nini? Lazima watu wawe na subira. Subira ni kitu muhimu sana, usikurupuke. Unaweza ukaacha kitu kizuri, unaweza ukatuhumu. Na mara nyingine ukimkuta mke wako ameleta dalili lakini maji hayajamwagika, mara nyingine unamwahi pia. Ufanye nini? Ni vitu vya kuelezana, maisha ni haya haya. Lakini pointi kubwa ili asitokee, mwanaume asimwachie huru huru kila pahala mke wake, amfiche mke wake. Sio ndo jalala la kuona kila mtu, hapana. Mke wako mfiche ndani, mstiri mke wako, toka naye. Usipende kumwachia achia mkeo, hata kama anaenda kununua nguo za sikukuu, nenda naye. Imetokea dharura, basi ana watoto wakubwa, lakini mke si wa kumwachia hata na dada yako mzazi, hata na mama yako. Mke wako ni amana yako, mlinde mwenyewe. Simwachie aende tu ovyo ovyo hivi kila kona, mke tu huyo anaenda anaingia huko. Si mnamwona mzee Adam, mke wake walikuwa wameshikana peponi, walipomwacha kidogo Ibilisi kaingia kumshawishi kula matunda, lakini walipokuwa pamoja hawakuingia huo wasiwasi. Na mkeo ukiona kumetokea usaliti, mliachana. Kwa hiyo hata safari hizi za kidawa mtu aende na mke wake, inapendeza sana. Baada ya kuyasema hayo, inshallah tutakoma hapa, itosheleze inshallah khairi. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na tunaomba chakula, tunaombeni chakula tule kwanza, tutie mafuta, mengineyo yataendelea kina Sheikh Msikiti baadaye.